Hello, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook kuweza kupata wateja wengi mtandaoni. Kama we ni mgeni, basi bofya subscribe kisha bofya kengele. Mbele ya skrini unaona picha hapo, bofya subscribe ili next time tunapokuwa tunatoa video kama hizi uweze kupata notification, kupata ujumbe unakuonyesha kwamba tumetoa video mpya. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuweza kupata mafunzo kama haya. Basi bofya subscribe. Ukisha fungua akaunti yako ya Facebook, unakuwa umefungua akaunti kama unavyoona hapa. Hii ni akaunti ya Facebook ambayo imefunguliwa kwa jina la Mariam Ibrahim, na unapoposti matangazo yako yanakuwa yanaingia katika akaunti hii ya Mariam Ibrahim ambayo inakuwa na mafriends. Naona friends 214 ambao ndio wako katika akaunti hii. Kwa hiyo ukiposti posti yako inakuwa inaonekana kwa hawa marafiki zako tu. Kama wako 214, hao ndio wanakuwa na uwezo wa kuiona hiyo posti. Kwa hivyo kama utahitaji watu wengi zaidi waweze kuona posti yako kupitia kwenye mtandao wa Facebook, hapa sasa unahitaji kufanya matangazo ya kulipia. Na ili uweze kufanya matangazo ya kulipia, unatakiwa sasa, baada ya kuwa umefungua account ya Facebook, sasa unatakiwa ufungue ukurasa au ufungue page ambayo ndio itakuwezesha kuweza kurusha matangazo ya kulipia sponsor ads, ambayo itakuwezesha watu wengi zaidi waweze kuona posti zako, waweze kuona matangazo yako. Kwa hiyo hapa nitakuonesha namna ya kuswitch kwenda katika ukurasa au page ya biashara ambayo ndio inakuwezesha kurusha matangazo ya kulipia. Ukishafungua simu yako utakwenda pale juu kwenye picha profile yako kulikoandikwa account, uta click. Ukisha click utaona list. Hii ndio list ambayo ya pages ambayo ziko katika akaunti yako ambayo tayari tulishafungua kwa ajili ya kurusha matangazo, na ndio inakuwa ndio akaunti ya biashara. Kwa hiyo ukiposti katika akaunti ya kawaida unatakiwa tena uposti katika page yako ili wale followers walio katika page yako waweze kuona. Kwa hiyo hapo utaona marketing advertise, Kadilo advertise, hizi ndio page. Kwa hiyo unaweza ukaklik see all ukaziona zote, ukachagua ipi ambayo unataka kuifungua. Let's say tufungue market advertise. Hii ndio page ambayo tulifungua kwa ajili ya kurusha matangazo na kuwezesha kurusha matangazo. Kama unavyoiona hapa, inakuwa na cover na inakuwa na logo na kuna likes, watu ambao wana likes hiyo page na kuna followers ambao wanaifollow hiyo page. Kwa hiyo ukiposti tangazo bila kuboost, bila kufanya sponsors katika page, katika ukurasa wako wa biashara, wanakuwa wanaona ile post ni followers tu. Hata wale friends walio katika akaunti yako kuu ya Facebook hawezi wakaona hiyo post mpaka uende ukapost tena kwenye akaunti ya Facebook. Kwa hiyo ukiposti katika akaunti yako ya biashara, yani katika ukurasa wako, chini ya post utaona kuna kitufe kimeandikwa boost a post, boost post. Hii ndio ambayo inakuwezesha wewe kufanya sponsor, kuboost post. Kwa hiyo ukibofya hapo boost post utakwenda kujaza vipengele kadhaa ili kuwezesha kufanya sponsor, tangazo lako liweze kuonekana kwa watu wengi zaidi. Kwa hivi ndio namna ambavyo unaweza ukatumia mtandao wa Facebook kuweza kufanya tangazo lako likaonekana kwa watu wengi zaidi ili uweze kupata mauzo, uweze kuuza bidhaa au huduma yako mtandaoni. Kwa hiyo next time tutaangalia kipengele kingine ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kupata wateja wengi mtandaoni. Kumbuka bofya subscribe, comment kama una swali, Comment hapo chini, then next time maswali yote yatajibiwa, au kama una kitu ambacho unahitaji kupata ufafanuzi, comment hapa chini. Tukutane kwenye video ijayo.